Tangu atoke majuu sijamuona, nampigia simu amefunga simu. Sijui ameniblock, sijui mahali hayako.
Yeah.
Umeacha wapi mzee wako mama?
Mzee wangu alikufa kitambo, kama Lil bado ni mdogo.
Okay, kwa hivyo
Sasa hii sina hata mzee. Mimi najua Emmanuel ndio kijana wangu. Emmanuel amenifanyia kazi nyingi sana. Emmanuel amenijengea nyumba. Emmanuel amenibaia paka gari.
Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you're doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. And thank you so much for the returning subscribers who always come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, comment, and share my videos as we can hit to 200K subscribers. And thank you so, so, so much for the support that you always give me. And guys, as you know, tuendelea kufuatilia kesi ya Emmanuel and you understand what Emmanuel was saying. And here today, nimekuja na Felito Mto. So anaweza wasalimia, then we continue with what you are doing.
Hello guys, my name is Felito Mto. Fika pale YouTube yangu, subscribe, like and share, and I will appreciate so so much.
So guys, kuna pale Emmanuel pamoja na Daktari Ann. Tunataka tuelekee pale. Daktari Ann atuambia kuna mazuri magani Emmanuel, kwa sababu amesema kuna mazuri Emmanuel. Habari yako Emmanuel?
Poa sana Angie.
Uko poa?
Uko poa.
Daktari Ann, habari yako?
Niko poa. Leo ndio ile siku yenye Emmanuel ako na furaha, namrudishia furaha yake, namrudishia familia yake, bibi, watoto.
Ndio.
So leo ndio hiyo siku sasa. Na kama mwonavyo asubuhi, juu nilijua leo tutakuwa mahali hapa ofisini kwako, nilishafanya mambo yangu, namleta mother in law pamoja na mtoto wake mmoja. Niliona katika kioo yangu ako katika shule ya boarding, so mamake hataweza kukuja na yeye mahali hapa, anakuja na Abigail. So nilifanya mambo yangu na kwa muda wenye si mrefu sana, dakika 2 wanaweza kufika mahali hapa juu wako safarini, hata ni kama tu wameshakaribia kufika. Kwa dakika 2 watakuwa wamefika hapa. Kwa hivyo leo Bwana Emmanuel, mambo yanaenda kuwa sawa. Na leo utatoka hapa na furaha mingi mingi sana.
Kweli daktari? Wow, I'm very happy.
Leo utatoka hapa na furaha.
Yes.
Emmanuel, ulipoacha kwa ile nyumba umelala vipi? Kuna kitu kimekusumbua ama uko salama?
Huko nyumba, nini, kwa nyumba jana naona tu ni spend day vizuri, sijaona ubaya vile. Hadi mpaka nimeona bibi yangu kwa ndoto, tukiwa tumeshikana hivi na daktari, tukiwa mahali tunakula na tunakunywa. Na nilikuwa na furaha mingi sana na hadi watoto walikuwa na furaha mingi sana.
Hiyo ndoto ilikuwa ni ya kukuonyesha kwamba utaweza kurudiana na bibi yako. Na jinsi nilivyoangalia katika kioo yangu niliona ukweli ukweli kuwa bibi yako ni ubavu wako. Sasa hiyo ndoto ilikuwa inakuonyesha tu venye mtakuwa mnaishi katika maisha yenu ya furaha na bibi yako, juu mtaenda kurudiana na mtakuwa sawa. Chenye ningependa kukuambia ni kwamba usiweze kumuone.
So kumaanisha daktari, ndoto kumbe ni ukweli. Kwa hivyo sasa leo nampata.
Leo unampata.
Uko sure nampata daktari, haitakuwa Kiswahili lingine ati mara oh, ngoja kidogo kesho kesho.
Kumbuka kwamba mimi nilikuja nilikuambia Mungu niombaye ni Mungu mwenye si wa mchezo, na akishaninenea mambo lazima yafanyike, na alishanionyesha kwamba unarudiana na bibi yako na mtaweza kuishi kwa furaha.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo usikuwa ati ni kama una wasiwasi itakuwa hivi ama kuwa sure because my God is ako trust.
Siko baya daktari, lazima nikuwe na wasiwasi sababu Lynn ako na umang'ana, Lynn vile Lynn anaongea ama vile.
Lynn ana umang'aa. Chenye Lynn ako nayo nilikwambia kwamba akili yake kuna venye ako confused. Na nitafanya pia mambo yangu, nitaweza kuleta Lynn mwenyewe mahali hapa ndiposa niweze kumwombea na nimtengeneze ndo akue sawa. Na wakati mwenye nitakuja kufanya mambo hayo utaweza kushuhudia kwamba Lynn afanyi hivyo juu anajitambua, kuna venye ako confused. Na mambo yataweza kukua sawa juu nitaweza kumwombea, nimfungue akili yake aweze kukumbuka maisha yenye mlikuwa mnaishi kabla aende, unaona, na mtaweza kuishi kwa usalama.
Okay daktari, ni sawa.
Kwa hivyo mother-in-law yuko karibu kufika jinsi daktari.
Mother in law hadi saa hii venye tuongeavyo Ako tu hapa nje. Ako tu hapa nje, anaweza fika dakika hata hii.
Okay.
Kwa hivyo daktari, una uhakika mother-in-law yuko hapa?
Mother in law ako hapo, ako na mtoto mmoja msichana.
Hata ndio mtu anabisha.
Emmanuel, hapa ni wapi? Umenileta wapi? Emmanuel, hapa ni wapi?
Madhe, hapa tuko kwa ofisi.
Ofisi gani?
Ofisi ya Angie B.
Hey.
Yes, mama. Mambo baba, uko aje? Hai, nimekumiss, umepotea wapi? Hmm? Angie, this is Abigail.
Wow. We, by the anakaa kukufanana.
Abigail, mambo? Uko poa?
Unafanana? Unaona nilifanya kazi mzuri hapa.
Ulifanya kazi mzuri but keupeupe kama mamake hivi.
Yeah. Mamake ako na mang'aa lakini sitaki hiyo spidi ya mamake mwingilie. Hiyo ni damu yangu.
Ni kweli.
Ndio hiyo sasa. Daktari, huyu ndiye Abigail msichana wangu.
Naona Susan ako shule boarding.
Yeah, kwa shule boarding. Yeah.
Happy? Umemiss baba?
Eh,
Ulikuwa unakaa na shosho? Alikuwa anakutreat aje?
vizuri.
Kwa hiyo shosho ni mzuri. Alikuwa akikushughulikia vizuri. Unapenda shosho? Mother in law wa Emmanuel, habari yako?
Nzuri.
So mi naitwa Angie B. Usishangae kwa nini umefika hapa, nani umeshtuka hadi ni kama umechanganyikiwa, lakini usijali. Sisi ndio tumekuwa na Emmanuel na Emmanuel ako hapa, ataweza kukueleza hapa ni wapi na umefikaje hapa. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi ukituona hapa.
Sawa.
Unaweza keti mama.
Asanteni.
Emmanuel, kama uonavyo, mamako ndo huyo ameweza kuwasili, your mother in law. She's just like your mother. Na nikiangalia kwa kioo yangu naona venye umekuwa umemtreat vizuri sana, ni kama mamako.
Exactly. Yes.
Umempenda, umemjengea, umemnunulia magari, umemfanyia mambo makuu. Sijui kama na kuzungumzia unayoyatenda ama.
Daktari, hiyo kenye nasema ni ukweli na hata yeye anajua mahali nimetoka na yeye na hata mahali ametoka na mimi, hata yeye anajua na nashukuru Mungu kabisa. I have my mother in law. Kuna wengine hata wana, si ni ukweli daktari? Nashukuru kabisa, nampenda yeye sana. Juu amenishika mkono, alikuwa tukijadiliana na yeye mambo zingine huku na huku. Sasa sioni ubaya mpaka unaona amelinda Abi vizuri, amekula. Yeah.
Si kila mtu mwenye unaweza mwachia mtoto wako utapata ako sawa. Kwa hivyo pia unafaa umshukuru kwa lolote lile ameweza kukulindia mtoto.
Yes. Yeah. So Angie, huyu ndio Abi.
Naam. Okay. Na sasa unaweza zungumza na mother-in-law wako at least ajielewe, like ni kama like anashindwa, nimefika hapa Emmanuel anirecognize ama kunaenda aje?
Yes. Unajua madhe alikuwa home na ofisi kama hizi Angie, si wewe unaelewa tu mama akiwa kwa nyumbani sometimes hajaingia kwa ofisi kama hii, so lazima kuwe na woga kiasi. Lakini mama, hapa ni ofisi, huyu ni ofisi ya Angie B na hapa ndio nilikuja kupata usaidizi. Wakati nilikuwa na shida nilirush up hadi hapa and then tukajadiliana na Angie B tukafanya 1 2 3. Hapa ndio ofisi ya Angie.
Hapa ndio ofisi yake.
Yeah.
Na iko wapi Lynn?
Lynn sijui ako wapi.
Nilisikia alikuja hapa Kenya.
Lynn.
Tangu atoke majuu sijamuona, nampigia simu amefunga simu. Sijui ameniblock, sijui mahali hayako.
Sasa ni daktari. So unatuambia mahali Lynn nako.
Lynn, hata venye unaona mamako amekuja, vivyo hivyo ndivyo Lynn anaenda kukuja kwa muda usio mrefu.
Serious?
Anaenda kukuja, lakini kama venye unajua atakuja na yule kijana Fidel.
Wow. Mimi nataka kujua jina yake.
Anakuja na yeye kwa muda mwenye si mrefu sana.
Unajua huyu kijana akiwa anakujanga naye mahali niko huwa tunakosanga peace.
Atakuja na yeye.
Sasa vile uliniambia nikae tu mpole nisitoe vita daktari. Mi naona tu huyu mimi siwezi kaa naye karibu.
Atakuja na yeye, lakini nakurudishia bibi yako.
Within 2 seconds.
Nilikuwa na venye mimi nilikuwa nimeonyeshwa katika kioo yangu, ilikuwa lazima akuje na yeye ndio nikaweze kuwatenganisha kabisa, ndio niweze kukupea bibi yako venye hamtaivurugana tena na huyo kijana. Na hata wai sema ati ni bibi yake ama nini. Nilikuwa nataka niwaseparate kabisa na huyo kijana, ndiposa nikikurudishia bibi yako, nikuwe nimekurudishia bibi yako kwa amani, venye hamtai tena ulizana kitu yoyote na huyo jamaa.
Yes. Okay. So, ma'am, umesikia vile daktari ameongea? Daktari amenisaidia, hata wewe I think unajua. Daktari amenisaidia kutoka mwanzo. Na bado mahali tumefika ni mahali kidogo, lakini mahali tumefika ndio, mahali tumetoka ndio far. So, ukuwa tu na hakika na kitu nyojazili. Kila kitu itakuwa sambamba.
Sasa mama, naona ni kama Emmanuel maybe anaogopa kukueleza kinagaubaga ni kipi kilikuwa kinaendelea. Sasa nataka nichukue hii fursa, nimesikia kuwa unamjua Lynn. Lynn ni mtoto wako jinsi ambavyo nimesikia ukieleza. So umeuliza Lynn alitoka ng'ambo na kukuja kukusalimia. Yes, alitoka ng'ambo na cha ajabu Lynn alitoka na mwanaume mwingine na ako na mimba ya mwanaume mwingine jinsi tunavyoongea sasa hivi, na alimkataa Emmanuel moja kwa moja akasema kuwa hamtaki tena katika maisha yake. Sijui kama ulikuwa unamfahamu huyo kijana ama ulikuwa unajua mambo kama hayo.
Nilikuwa sijui hiyo maneno. Mi najua Emmanuel ndio kijana wangu. Emmanuel amenifanyia kazi nyingi sana. Emmanuel amenijengea nyumba. Emmanuel amenibaia paka gari. Niko na wajukuu wawili wa Emmanuel, Abigail na Susan ako boarding. Emmanuel ndio umeniona ameniweka kwa hii maisha. Huyo kijana simjui. Emmanuel ndio ninajua. Na Emmanuel mtoto wangu, usilie. Niko na wewe mpaka dakika ya mwisho.
Kabisa mama.
Kwa hivyo una support Emmanuel, hutaki kujua mambo ambayo mtoto wako Lynn anafanya.
Sitaki kujua. Mimi Emmanuel ndio ninajua. Emmanuel ndio amenipatia gari hii ambayo nakimbia nayo hapa nje. Emmanuel ndiye amenivalisha paka hizi manguo paka hizi viatu. Siwezi nikasupport ule mtu ule ambaye sijui mahali ametoka na huyo mtu sijui, ambaye lile akikuja atanielezea huyo mtu na nitataka nimjue ni nani. Sitaki kuharibu boma yangu.
So Emmanuel, jinsi umesikia ni kama ulikuwa unafanyia mother-in-law vitu vyema, huko mdharau, ulimdhamini kama mamako, ndio maana unaona ako upande wako. Yaani tunaona amepandwa na hasira zaidi.
So vile mama nasikia vile mama anaongea, unaona kama Lynn mwenyewe akiwa amefika hapa saa hii, Lynn atareact. Unajua Lynn bado ako tu na zile akili za yani akili ile kichwa mbaya mbaya, anaongea mingi, ni mtu mwenye ako juu sana. Sasa I don't know whether hapa atabehave aje mama. Juu ukikumbuka ile siku Lynn alibehave vibaya sana. Na mimi tena hiyo sitaki tena irudie leo hapa.
Hata behave hivyo. Ataingia, anaweza behave hivyo ni sawa, lakini mi nakuhakikishia kwamba nitakapomtengeneza akili yake ataweza kukuwa anaongea kitu ina make sense na ataweza kuona. Unajua pia katika maisha yako nyota yako ya ndoa ndio iliyoibiwa. Kwa hivyo ni ubavu wako. Aende wapi asiende wapi, huo ni ubavu wako, na hakuna venye mnaweza ishi kama mmetengana. Mtaishi kwa umoja, mtaishi kwa upendo.
Na nataka niulize swali moja ya daktari na mama. Mimi napenda Lynn, sikatai. Napenda kabisa. But sasa huyu mtu wake akianza kusema ati yeye hawezi acha Lynn sababu Lynn ako na mtoto wake tayari.
Lynn kishamtengeneza hata kuwa hata anafahamu huyo kijana tena.
Itakuwaje?
Atakuwa amesahau na yeye hata ataanza kumfikiriria walipatana aje, ajichukie kabisa kabisa. Juu venye ametenda nimekwambia afanyi hivyo kwa kupenda kwake. So wakati mwenye nitatengeneza Lynn ataweza kukua sawa, mtaweza kuishi kwa furaha.
Okay. Angie, nasikia vile daktari anazungumza. I think tutangoja Lynn akikuja and then we start afresh with the conversation.
Yeah, so umesikia kwa nini unarudishiwa mke wako. Kama angekuwa mbavu wako, daktari angekubali akurejeshee, lakini kwa sababu ni mbavu wako ndio maanake daktari ameamua arejeshe bibi yako, mlee watoto wenyu vizuri, kwa sababu naona mmebarikiwa na watoto wazuri, wanapendeza.
Singemrudishia.
Yeah.
Like sasa Lynn anataka kuharibu familia kama hii.
Bana.
Mimi hata nashindwa ni setani gani imeingilia Lynn, sijui hata ni setani gani. Hawa wasichana jamani, simukae tu pole pole kwa ndoa. Tumezaliwa tumepata ndoa kama ndoa iko. Unaona? Ndoa imetushinda na miaka mingi. Mimi nasema kila kitu itakuwa tu sawa.
Waso Emmanuel anastaajabu, mwanaume mzuri kama huyu mpaka bibi ako na mimba bado anamlilia. Mimba si yake.
Imagine.
Wasichana mnatakanga nini?
Do you know, Angie, ingekuwa wanaume wengine vile tu alikuwa na hiyo mimba kwanza, hata angekubali tena. Yani kama ingekuwa mimi ni mtu mwingine angekubali Lynn na hiyo mimba, si ni kweli?
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Ama angekubali na hiyo mimba anatoa,
Kutoka first hadi ukiwa airport si rahisi sana.
si rahisi. Na mimi bado nimesema tu liwe liwalo, Lynn is my wife and I love her.
Si rahisi.
Kumbuka kwamba unaweza patana na unaona katika maisha unapatanga saa ingine hata watoto wenye wamezaliwa nje, kama ulipata bibi yako na mtoto na mkazaa wengine, mara mingi unapatanga hata wenye wa nje wanakujanga kukua successful sana katika maisha.
Yes.
So pia usiseme ati huyo mtoto si wangu nini nini, mtunze kama mmoja wa watoto wako, na pengine ndio atakuja kukusaidia katika maisha yako, hujui Mungu vile alivyokupangia. Na kulikuwa na sababu hayo yote yakaweze kutendeka, ndiposa Mungu ajidhihirishe mwenyewe yeye ni nani. So we utamtake care huyo mtoto, mlee kama mtoto wako, na mahali atakuja kukutoa, utakuja kunitafuta siku moja na uniambie, Daktari Ann, yule mtoto ndo ananisupport, ndo ananilisha, ndo ananivisha, ndo kila kitu.
Yeah.
Umeacha wapi mzee wako mama?
Mzee wangu alikufa kitambo, kama Lil bado ni mdogo.
Okay, kwa hivyo
Sasa hii sina hata mzee.
Yeah.
umeacha wapi mzee wako mama?
Mzee wangu alikufa kitambo, kama Lil bado ni mdogo.
Okay, kwa hivyo
Sasa hii sina hata mzee, niko na Mungu wangu.
umekuwa ukimlea yeye pamoja na Samson peke yako. Alafu mama, niko na swali. Unajua kuwa mtoto wako Samson alikuwa amejiingiza katika dini mbaya?
Nilisikia amejiingiza kwa hiyo dini mbaya, ile dini ya mapepo. Na mi boma yangu ni boma ambao watu wanaomba. Nitakubali daktari unisaidie mtoto wangu apone.
Nitaweza kukusaidia.
Kitu ambacho hujafahamu, daktari aliweza kumsaidia Samson. Samson sasa hivi yuko salama kabisa. Alisaidika, akatoka kwa hizo vitu na
Akakiri yeye mwenyewe kwamba hatarudia tena kujiingiza kwa hayo mambo. So ako sawa sasa hivi venye tunaongea.
Asante sana daktari kwa kunisaidia. Asante sana, Mungu akubariki.
Okay.
so sasa hivi wacha tumngoje huyo mtoto wako Lynn, jinsi daktari amesema yuko katika njia anakuja, akikuja tuone jinsi familia yako itasaidika iweze kusimama na kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu kama ukufahamu Lynn alikuwa ametoka jana airport. Ni hivyo?
Yes, of course.
Yeah. So alitoka jana huko vile ulikuwa umepigia Emmanuel ukamwambia kuwa anakuja. Sasa sababu za kukublock na kufanya hayo yote hatujui, maybe daktari unaweza tuambia kwa nini Lynn aliweza kublock mamake mzazi.
Lynn aliblock mamake mzazi juu hakutaka kufahamisha mamake kwamba ako na jamaa mwingine, juu alijua venye huyu bwanake wa kitambo mwenye real bwanake venye amekuwa akisaidia familia yao. Ilibidi Lynn ablock mamake ndo akate mawasiliano, ndo anajua tu vizuri sana kwamba mamake hatapendelea kukuwa na kijana mwingine. Sasa ana avoid maneno ya mamake wasiongee, ndio maana amemblock.
Lakini Angie, ile siku tulikuwa tunaongea na Sam pale, Samson. Samson si alikuwa na communicate na Madhe na alisema mwenyewe Madhe anajua kila kitu.
Madhi alijua kwamba Samson alikuwa amejiingiza kwa hiyo group, lakini Madhi hakujua kwamba Lynn amekuja na jamaa mwingine. Ndio imefanya Lynn block mamake, ndio wasimwambie ati waachane na huyo mtu. So kama dakika 2 Lynn ataweza kufika mahali hapa na ako na huyo kijana.
Okay.
Nimeweza kutengeneza mambo yangu, wako safarini na.